Yes, ndani ya 18 nimeona Singida pamoja na Prison bila bela.
Singida wao.
Hawa na Tanzania Prison.
Unajua Simba na Yanga Baba Levo ni kama wachawi. Yaani mtatoka huko na usajili wenu nyinyi Azamu, Singida, wapi, lakini Simba na Yanga ni kama wachawi. Mechi zikianza tu hapo hapo ndo wanaanza kuona vitu tofauti, wenyewe wanajichuja. Na ndio maana miaka mingi sizungumzii swala la ubingwa. Hiyo tunazungumzia ni miaka 10 sasa hivi tangu Azam atoe ubingwa. Kwa hapa waliokufuata wote walikuwa ni Simba na Yanga.
Yanga.
Lakini sizungumzii kwamba mtu anakuwa watatu, wa kwanza, wa pili, wa kwanza. Kwa mfano Singida na usajili wao. Wamesajili, tuliona siku ile Oscar walisajili wachezaji 17. Wapi nani wa maana? Bila bila na Prisons. Yaani results ni bila bila na Prisons. Prisons ambao hatujazungumzia hapa hata siku moja umekaa hapo ukazungumzia sijui usajili wao, sijui wamemchukua nani, sijui wamemchukua nani, bila bila.
Sijaisikia muda mrefu. Na Singida ambayo ilimpelekesha Simba.
Yaani vitu vingi sio tu kulimpelekesha Tanga, lakini kwenye usajili ukiangalia majina, wakina Onyango, wakina nani wote wamekwenda kule, matokeo ni bila bila. Ila tuashirie kwamba hizi timu huwa zinatushangaza sana. Zinajitaribu, yani as we are talking, Azam kapigwa kule nani? Ethiopia. Within 3 days Singida akatoa sare na Prisons. Hizi ndio timu ambazo inabidi wa challenge Simba na Yanga. Wakati huo Yanga alikuwa anamfunga Mjibuti pale nani Mbagala, Simba alikuwa anafunga Dodoma nani Dodoma Jiji hapa.
Ndio.
Yaani unaonyesha kabisa kwamba wakati wa usajili kuna maneno mengi, lakini mpira ukianza ni Simba na Yanga.
Chale.
Singida unashindaje kumfunga Prisons popote ulipo, iwe Mbeya iwe Singida. Kwa usajili uliofanya, achilie nyota ambao ulikuwa nao msimu uliopita wakina Bruno. Sasa hivi umeongeza tena wengine, wakina Joshi, wakina nani, wachezaji wengi wa maana, wakina Kagere bado wapo. Sitaki kuzungumzia kutoiheshimu Prisons. Nataka nizungumzie Makeke na jinsi ambavyo tunaizungumza, wakina Gadiel wamekwenda, jinsi ambavyo Mheshimiwa Mwigulu anajitahidi kupambana. Mechi ya kwanza Mashujaa Kigoma, tumetukana sana na Baba Levo hapa.
Yeah.
Sasa kashinda, kafunga Kagera.
Yeah.
Kaongoza ligi.
Wewe mechi yako ya kwanza Singida ambayo una usajili mkubwa kuliko Mashujaa.
Yeah.
Mi nadhani kuna vitu viwili.
Bila bila.
Kwanza tuziheshimu sana jezi za Simba na Yanga. Sometimes kuliko hata wachezaji. Unajua mchezaji unaweza ukawa unamuona ni average, ametoka Kaliua United. Time atavaa jezi ya Simba au ya Yanga, ana change. Anakuwa mtu mwingine, thamani nyingine, quality nyingine. Singida bado ni moja kati ya timu ambayo imesajili vizuri na possibly wanaweza kuwa na msimu mzuri sana this time. Pamoja na kuziheshimu jezi za Simba na Yanga, tuuheshimu pia mchezo wa mpira wa miguu. Yaani mchezo wa mpira wa miguu sio mchezo ambao mnajigawa tu nyewe, mnagawana magoli na mnaenda kufanya chochote kile ambacho mnakitaka. Unaweza ukafanya vizuri mechi dhidi ya Simba na usifanye vizuri dhidi ya Tanzania Prisons. Msimu uliopita Singida alimfunga Tanzania Prisons nje ndani. Kabla ya usajili mkubwa wa wachezaji 17 tunaozungumza. Alivuna alama 6. Singida alifungwa pale Liti, Tanzania Prisons alifungwa Liti Singida na Sokoine pia. Tanzania Prisons alifungwa. Kwa hiyo alama 6 aliweza kuvuna. This time Tanzania Prisons pia wamekuja tofauti. Unajua ukiachilia mbali, mara nyingi sana huwa tunajaribu kutazama changamoto tu za timu hizi na hasa za majeshi au vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini hawa watu wanatengeneza pia timu, wanakwenda kushindana. Tanzania Prisons sio kwa Singida tu, wamekuwa wagumu sana hata issue ya Simba na Yanga. Unakumbuka kabla Yanga haja dominate hapa na kutoa ubingwa mara mbili mfululizo, Simba alikuwa anasumbuka sana hata kumfunga Tanzania Prisons. Moja kati ya sifa yao kubwa, wamekuwa wazuri sana kwenye kujilinda, ndio kama utamaduni wao kuliko hata kushambulia. Kwa hiyo Tanzania Prisons haijawahi kuwa timu nyepesi, na mimi kwangu hainishangazi kuona wanamvuta shati Singida, lakini pia it doesn't tell kwamba Singida ndio imekuwa hivyo ya kukatiwa tamaa. Walikuwa na mchezo mzuri sana. Tanzania Prisons wamejipanga. Tanzania Prisons wagumu sana kuweza kubreak idara yao ya ulinzi, na mara nyingi wakikutangulia vigumu sana kuweza kuchomoa.
Biashara imeisha.
Unajua Oscar, katimu kanaweza katimu. Timu inaweza ikawa bishi, yani ni wabishi sana kwenye level yote, mpira wa Tanzania, Ulaya, wapi wapi.
Cha kwanza ambacho ukisikia matokeo bila kuangalia mechi, unaangalia matumizi ya pesa. Yaani kwa mfano leo ukisikia Manchester City kacheza na Brentford au Sheffield, mpira uheshimiwe. Lakini cha kwanza watu wanaangalia, hata anayeripoti hiyo habari atakwambia wachezaji wawili wa Man City wote gharama yao ni sawasawa na timu nzima ya Sheffield United. Kwa hiyo hata Prisons hata wakiwa wabishi vipi, tuna expect kwamba Singida, Mheshimiwa Mwigulu, kwa matumizi uliyoyafanya na Baba Levo utakuwa unaelewa hata kwenye betting vitu wanavyoangalia, hawaangalii timu ni wabishi au sio wabishi.
Yeah.
Cha kwanza wataangalia spending yenu, uwekezaji wenu.
Uwekezaji. Wanaangalia uwekezaji.
Yaani hiyo regardless. Kwa hiyo sisi Singida
Lakini Edo kitu kingine cha tofauti, ukiweka Singida Fountain Gate ndio hao Big Stars, si ndio? Singida Fountain Gate na ukaweka Tanzania Prisons. Tanzania Prisons ni senior kwa Singida.
Yeah, Wakongo.
Unanielewa?
sasa
Uwekezaji sasa.
Hata ukienda kwenye huo uwekezaji
Oscar.
Yeah.
na tukitaka kuwa wa kweli, bado Singida nako pia hakuna uwekezaji wa level hiyo.
Kuna Mbrazili mle.
Kuna majina makubwa. Unajua kuna tofauti ya vitu viwili. Kuna majina makubwa ambayo yako Singida Big Stars na uwekezaji wa wachezaji wenye quality hiyo. Wachezaji wengi walioko pale tunawafahamu kwa majina yao makubwa kwa sababu wamecheza kwenye timu kubwa ambazo wameweza kuamplify majina yao na uwezo wa kwao. Ngoja nikwambie, hivi Meddie Kagere yule ambaye anafunga goli zaidi ya 40 za ligi kuu kwenye season mbili za Simba, Singida ongeza kumpata? Thomas Ulimwengu ambaye anacheza fainali ya Champions League ya Afrika, Singida ongeza kumpata? Kwa hiyo kuna majina makubwa na quality kubwa. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Oscar, Meddie Kagere, Baba Levo nitakupa.
Mimi nadhani
Meddie Kagere ambaye ameshuka anatazamiwa kuwa juu kuliko mshambuliaji wa Prisons ambaye yuko juu. Yaani Meddie Kagere yule ambaye sio wa Simba afunge goli 10 tu, striker wa Prisons tunatazamia kwa msimu afunge goli 8.
yeah.
Yaani hata tembo akikonda hawezi kuwa mbuzi.
Yeah.
Whatever the case, hao Prisons wanachukua washambuliaji kutoka Mbozi, wapi wapi, bado huwezi kulinganisha na wakina Pasco hao Onyango, wapi wapi.
Yeah.
Ukizungumzia kuhusu history nani na nani, Man City kijina hawezi kumfikia Aston Villa kwa kihistoria.
Yeah. Yeah.
Aston Villa ashachukua ubingwa wa Ulaya wakati huo nini, lakini leo hii tunatazamia Man City, wewe mfunge Aston Villa kutokana na uwekezaji, haijalishi history.
Yeah. Mimi nadhani anachokikwepa Oscar anakwepa uhalisia. Uhalisia ni kwamba hao wachezaji ambao yeye anaona kama vile wameshuka kutoka kwenye timu kubwa, wameenda kuangukia pale, bado ni ghali.
Na bado hawezi kucheza Prisons.
Yeah. Bado ni ghali na bado hawawezi kucheza kwenye hizo timu. Mashujaa wamehangaika sana. Kila wakiita mchezaji anaona kama vile, lakini sasa hivi wanatupia. Wanapozidi kutupia, heshima inazidi kupanda. Timu ambayo imetoka daraja la kwanza sasa hivi imecheza mechi mbili, hakuna goli lolote lilofungwa.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.